By the poor state of the Kiserian Magadi Isinya Junction Road, residents of Kiserian in Kajiado County have taken matters into their own hands by carrying out temporary repairs. They say the road has caused numerous accidents, deaths and damage to vehicles, while drivers are now urging the government to provide a permanent solution. Our reporter Sally Davida has the details.
Residents of Kiserian, led by Samuel Sane, joined hands to fill potholes along the road leading to Magadi Isinya Junction after growing tired of waiting for government intervention. The residents said they decided to take action because the road has been in poor condition for a long time, leading to frequent accidents, loss of lives and costly damage to vehicles.
Na asubuhi ya leo tumekuja hapa kama wakazi wa maeneo haya kuja kuziba hili shimo ambalo limekuwa ni janga kubwa sana kwa watu ambao wanakaa haya maeneo na madriver na wenye magari, kwa sababu mioyo mingi sana imepotelea hapa.
They added that the repairs are only a temporary measure to make the road passable as they continue to wait for the government to carry out a complete rehabilitation of the road.
Kwa wapita njia na watu wa pikipiki, wewe unaenda kuepa gari, kuepa shimo ukiwa mwendeshaji gari, unakuta ushagonga mpita na pikipiki. Kwa hivyo ni aibu sana kuona wananchi wenyewe wanajifanyia kazi na bado tuko na serikali.
Motorists who used the road commended the residents for their initiative but called on the government to act swiftly, saying only a permanent rehabilitation will improve safety, protect lives and ensure smoother transport.
Gari zetu zinaharibika sana kwa sababu ya mashimo yaliyo hapa, lakini wananchi wameamua kuchukua jukumu ili wajisaidie kutengeneza hizi, kwa sababu zinatuharibia magari zetu na tunahangaika sana. Hii ni aibu kubwa kwa serikali kuona wananchi wamechukua jukumu wajitengenezee wenyewe ili hali wamelipa ushuru.